Sasa anapotaka kuondoa lile rundo, karundika rundo lake limefikia sehemu ya kupeleka sokoni, anatozwa asilimia. Sasa ili tutambue asilimia ile iko kwa niaba gani, ili hata kama nikilima mpunga kwenye leseni ya mtu nikifikia kuvuna, basi nielewe kwamba nitatozwa magunia ya mpunga.
Haki ya madini, haki yake inatokea kama mtu atataka kutoka juu ya shamba aende chini kwenye madini. Huko unakutana na haki ya mtu mwingine mwenye leseni. Hakuna tozo nyingine kwa mwenye leseni kuwatoza watu kurundika pale, haipo. Kama ilikuwepo inakufa kuanzia leo. Wewe uninunie usininunie, inakufa kuanzia. Hata hivyo, aliyepewa leseni amepewa leseni ya kuchimba, sio kukusanya ushuru. Tumekupa leseni ya kuchimba, sio ya kukusanya ushuru. Kama unataka kukusanya ushuru, gombea uwe mwenyekiti wa kitongoji, ukae hapo na serikali ya kijiji, mwanzishe tozo na mkurugenzi, mkubaliane hapa tutakuwa na tozo ya rundo, nenda kakusanya ushuru. Ulotokiwa ushuru, nenda kwenye cheo hicho.
Kuwatendea haki, lakini pia tunajitahidi kusimamia kikamilifu sheria ya mmiliki wa ardhi ya juu ambayo inafaa kwa kilimo, lakini pia sheria ya mmiliki wa leseni ya madini kule chini ardhini. Hilo tunajitahidi kusimamia kwa kadiri ya uwezo wetu, na changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinaleta athari baina ya wamiliki wachimbaji na yule mmiliki wa ardhi sasa hivi zimepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini Mheshimiwa Waziri, liko moja ambalo nao nitaka niseme hapa. Wameanza kuja watu wa ardhi sasa wanataka kufanya compensation, kuwalipa watu eneo lao la shamba. Kwamba bwana unatakiwa kulipwa hapa uhame, serikali inataka kufanya kazi yake. Yaani tumegundua wanataka kuwalipa wakati wanataka kuchimba madini watu. Hapa kuna hoja ya mineral rights na surface rights ambayo inabidi mtaalamu ataisema vizuri. Kwa hiyo wananchi wetu wasifike mahali wakalipwa habari ya kutoa mtu alima shamba la mahindi, kumbe mtu anataka kuchimba dhahabu. Liangaliwe upya, kuwe na mazungumzo yanayozungumzwa kati ya mwananchi mwenye shamba na huyo anayetaka kuchimba, ili asilipwe shilingi 5,000 ikachimbwa dhahabu ya bilioni 10. Itakuwa sio sawa kabisa hii. Kwa hiyo ninaamini kabisa naomba hili lipitiwe. Nina majina ya watu wameshaniletea majina yao, wanataka hili lifanyiwe kazi. Na mimi niseme wazi, nitakufa kwa ajili ya wananchi hawa, kwa ajili ya haki zao.